Mimi jina langu kamili kabisa ni Amina Ahmed. Kwa hiyo jina la kazi Amina Vikoba kwa sababu ya movie yangu. Nilishoot movie yangu ya kwanza Amina Vikoba, ila kazi ya Kombolela ni kazi nilifanya mazingira magumu sana. Sababu nilifanya Kombolela nikiwa mjamzito.
Doto Magari vipi? Juzi tumeona kama kidogo anamsema mdogo wako. Ulipata comment ipi pale?
Hivyo anavyomsema mdogo wangu anakosea. Kwa sababu sisi tumeenda polisi, tumeambiwa haya mambo tusifanye jamii. Wao wanaanza chokochoko. Wakati wa kuwa mimi sikukuwa naye pamoja. Kwa sababu mimi ni mkubwa sana. Sababu nikitoka mimi kuna mdogo wangu anafuata, kuna mdogo wangu mwingine, kuna mdogo wangu mwingine afu ndo Dullah. Nilikuwa nampenda sana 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 mno. Na sasa pia simchukii. Ya, simchukii, lakini siwezi kuwa naye karibu sana kwa sababu tayari mimi na familia yangu huku Dullah siwezi kumwacha huyu ndugu yangu. Na yeye tayari kashapata familia yake nyingine. Mbona unenepi?
Naomba nilijibu.
Unatakiwa unenepe.
Haya. Yes, mitaa hii ambayo unaiona hapa tuko Magomeni Popo Bar ambapo tumekuja kumfata Amina Vikoba. Mwamfahamu kama Siwa, mwigizaji maarufu sana Tanzania ambaye anafanya vizuri kwenye maigizo ya Jua Kali, Kombolela na movie ambazo amezifanya nyingi sana ambazo zilifanya vizuri. Tuko hapa tuzungumze mengi, kama unafahamu pia ni dada yake na Dullah Makabila. So yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao, yale yote ambayo yanaendelea kuhusisha Dullah Makabila pamoja na mambo mengi utapata. Hii ni exclusive interview ambayo tunakuletea kutoka kwa Amina Vikoba. Na hapa tuko dukani kwake kabisa, Siwa Mchanganyiko. So utapata mengi kutoka hapa kupitia Bwigane TV. Ni sehemu pekee ambayo utapata kila kodi za kijanja, lakini pia kila exclusive interviews ambazo sisi tunakuletea. Niite Tony Alex, niite Tony Skills, pia utakuwa hujakosea. Hii ni Bwigane TV, ichague kwa habari nyingi zaidi za kiburudani. Kutoka Siwa Mchanganyiko dukani kwa dada yake na Dullah Makabila. Of course sisi tuko excited kwa sababu nikisema mwaka 2024 kwamba umekuja vizuri, mimi nasema umekuja vizuri kwa sababu ni moja kati ya interview ambazo wengi hawajazipata, lakini kama wamezipata hawajazipata kwa ukubwa. Hii ambayo unaitazama itakuwa the best interview kutoka kwa Amina Vikoba. Tuko naye hapa, my sister. Kwanza tuna furaha sana kuonana na wewe.
Asante, asante, nimefurahi pia kuwaona wageni wangu, niambie.
Na leo ni unaonekana una furaha furaha bwana. Ukiachilia kwamba umependeza, lakini kama unakaa furaha furaha sana.
Maisha kuna baadhi ya vitu tunapitia vikikaa sawa namshukuru Mungu.
Yeah. Sasa bwana, mimi Amina naomba tuanze mbali kwa sababu unajua una majina mengi. Kuna wanaokufahamu kama Amina Vikoba, kuna wanaokufahamu kama Siwa, wengine watakufahamu Amina actress. Sasa mimi nikipita pale kwenye bio yako naona vitu vingi sana. Jina lako kamili tukuita nani?
Mimi jina langu kamili kabisa ni Amina Ahmed. Kwa hiyo jina la kazi Amina Vikoba kwa sababu ya movie yangu. Nilishoot movie yangu ya kwanza Amina Vikoba. Kwa hiyo baada ya kuita hilo jina ndio chanzo cha watu kuniita Amina Vikoba, Amina Vikoba kwa sababu ya movie yangu. Na majina mengine kwa sababu ya kazi zangu pia. Si kwa sababu ya Kombolela. Kombolela tamthilia ambayo ndo nilifanya kwa ukubwa zaidi na watu wengi wakanijua kupitia Kombolela. Kwa hiyo mle nilikuwa naitwa Siwa Kikala. Kikara, Siwa Kikala. Sasa hivi nafanya tamthilia inaitwa Mtaka za Moyo. Najulikana kama Jibu au Bi Mkubwa mle. Naye nimefanya yangu pia. Nipo kwenye Jua Kali pia. Kama Zuena. Nimefanya pia moto wangu nimewasha kwa. Kwa hiyo majina mengi kwa sababu ya kazi zetu tunazofanya.
Okay, wengi walikuwa wanajihisi labda wao Vikoba sana anacheza, kumbe ni movie bwana. Hatimaye nadhani watakuwa wamefahamu.
Movie yangu mimi ndio producer, nimeproduce mwenyewe kwa pesa yangu, sijakopa. Sidaiwi na mtu yoyote.
Sasa na hapo ndo nilikuwa nataka nije. Unajua Amina pia wewe ni mwanamuziki, msanii. Hilo swali limenishtua sana baada ya kugundua Amina musician. Nikajiuliza ushawahi kuimba nyimbo?
Niliimba nyimbo inaitwa Baba. Na nyingine inaitwa Tulia.
Mbili.
Mbili niliimba, moja niliimba na Flora Mvungi, nyingine niliimba mwenyewe.
Lakini bado ukaona maisha sio kweli ya kuimba.
Sinatokea tu kwa wakati, upepo, ukiona upepo naimba. Kwa hiyo inatokea kwa wakati, unaweza kushangaa nikuta nimeimba, nikipata cha kukiimba.
Kisipokuwa ukipata cha kuimba.
Kisipokuwepo ndio hivyo. Lakini sana sana napenda kuigiza.
Wengi wanakufahamu kama Amina actress. Mimi na imani kwamba wamekufahamu wengi, lakini pia kabla hata Dullah Makabila, unajua. Lakini sasa swali inakuja. Ulishindaje kuwa meneja wa Dullah Makabila? Hilo ni swali ambalo pia watu wanauliza sana. Kwa nini Amina? Kwa sababu pia anajua muziki, ni actress, ni star. Why asingekuwa tu meneja wa Dullah?
Hapana, kwa sababu sipendi kuchanganya familia, ndugu na kazi. Sipendi kuchanganya mapenzi na kazi yangu. Kwa hiyo yani sipendi hivyo vitu vichanganyike. Nataka viwe mbalimbali. Kwa hiyo yule ndugu yangu tuendelee kuwa ndugu tu, familia, ila kazi afanye na watu wengine.
Watu wengi wanataka kufahamu labda kati ya Dullah na wewe, nani ambaye unaona alianza kuwa star sana kwenda zaidi na akamnyanyua mwenzake? Kwa sababu saizi ukisema dada yake Dullah Makabila kama vile inasikika sana, lakini pia ukisema Amina Vikoba inakuja. Nani ambaye hapo kidogo ni kama anambeba mwenzake kwenye upande wa ustar?
Kila mtu star kwa nafasi yake.
Mimi ustaa kwa nafasi yangu ya kazi zangu ninazofanya za kuigiza, na yeye ustaa kwa nafasi yake ya uimbaji wa singeli. Yeye ni king of singeli na mimi ni yani shambenga hasara mjini, najulikana kwa kuongea na chamba na kazi zangu nikiniwekea kamera mbele ni mtu mwingine kabisa kwenye upande wa kuchamba, kwenye upande wa kufanya kazi, kwa sababu nafikisha ujumbe vile ambavyo anataka producer, vile ambavyo director amesema tufanye, nafanya vizuri. Kwa hiyo kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Kwa hiyo kila mtu star kwa upande wake mwenyewe. Yeah.
Katika movie tatu ambazo umeigiza, mimi nilikuwa shabiki yako sana, niseme ukweli, kwenye Kombolela. Yaani kwa shabiki mkubwa sana kiasi kwamba nilikuwa naiangalia sana. Lakini nikasema nikipata muda na wewe niulize kati ya Kombolela na hii ambayo uko kwenye Jua Kali, tukijumlisha na hii ya mwisho ambayo ni I think inaitwa ndo Vikoba eh?
Inaitwa Kaza Moyo.
Inaitwa Kazamoyo. Ni movie gani ambayo ilikuwa na process ndefu, mchakato mrefu katika kuiandaa, lakini pia utuambie hizo moment ya harakati za kuiandaa ilikuwaje na mafanikio yake yalikuwaje hatimaye?
Kila kazi ina uandaji wake na kila kazi ina changamoto zake na vitu ambavyo nimepitia. Ila kazi ya Kombolela ni kazi nilifanya mazingira magumu sana. Sababu nilifanya Kombolela nikiwa mjamzito. Ya, nilikuwa niko mjamzito, nilikuwa na mimba. Mimba ni kubwa tu, maana kuzungumzia mimba pengine labda ni ndogo ndogo, ni kubwa. Kwa hiyo nilifanya mpaka dakika ya mwisho, mpaka nikajifungua, sijakaa sana, mpaka 40 sijakaa. Nikatoka tu na kwenda kumalizia shooting. Kwa hiyo ni kazi, afu ni kazi ambayo ndio nilikuwa naifanya kwa ugumu, lakini ni kazi ambayo yani naweza nikasema imenipeleka mjini. Yani nilienda mjini lakini imenifikisha zaidi.
Kupeleka zaidi.
Yeah. Kwa kweli nashukuru Kombolela ndio hicho ambacho kitu ambacho siwezi kusahau. Kwenye huu mtaa Kaza Moyo ni kazi ambayo kwenye Kombolela tayari watu washanijua. Lakini ninapofanya Kaza Moyo pia wameniamini zaidi kwamba kumbe huyu anaweza zaidi. Kwa sababu ukorofi labda kwenye mtaa Kaza Moyo na ukorofi kwenye Kombolela ni vitu viwili tofauti, haviendani. Kwa hiyo hivyo. Na hii kazi ya nyingine ya Jua Kali ni ninafanya na producer ambaye ni Lamata, ambaye ndo director pia, na Saidi Mkukila pia director wetu katika hiyo. Ni kazi kubwa, watu wengi wanatamani kufanya kazi na Lamata kwa sababu Lamata ukiachilia kwamba ni mwandaji wa kazi, lakini pia anaishi nawe kama familia. Familia ya Jua Kali ni familia kubwa, familia ambayo inaweza kukubeba. Yaani ukiwa Jua Kali unaweza kusema mimi nina watu nyuma yangu. Yeah. Kwa hiyo bosi wangu wa Jua Kali hana tofauti sana bosi wangu wa Kombolela. Wanafanana sana. Anaitwa Abdul Sanga. Ni mtu mzuri sana, anafanya kazi vizuri. Yaani anakuenda msanii kiasi kwamba unajisikia raha kufanya naye kazi. Sijasema kwamba msanii wangu nani, wasanii wengine labda viongozi wengine wafanye vizuri, lakini hao wana ubora sana kwangu.
Maokoto akaongezeka bwana, tukaona umenyanyua mjengo Mbezi, tukasema sasa huu mjengo hatari. Ni kwenye hizi movie au shughuli zingine? Kwa sababu tunaona baada ya hizi movie of course mafanikio yanakuja, wasanii mnatafuta pesa ili mtengeneze vitu asset. Mjengo ulionyanyua ni mkubwa sana, tumeona mitandaoni na tukaenjoy kwa sababu tukasema dada yetu kapiga hatua kubwa. Hongera kwanza kwa hilo, lakini pia tuambie ni kwenye movie ama harakati zipi? Maana mdada kujenga na mume ni swala lingine. Ni swala la kukupa pongezi, lakini tuambie ilikuwaje?
Mambo ni mengi my dear. Mimi nina familia yangu na mume wangu, kwa hiyo tunashirikiana kwa kila kitu. Unajua ndoa ni serikali kubwa sana. Nyinyi wenyewe wawili ndio natakiwa mjue serikali yenu mnaiwekaje kwa upande wa ndoa. Kwa hiyo mnapanga nyinyi, mna mambo yenu na kila kitu. Nyinyi ndio mnatengeneza ndoa yenu. Mkisema nyinyi kubomoa ndio mnabomoa. Kwa hiyo kujibu swali lako kwa upana tu ni kwamba ile jambo tumeshirikiana na mwenzangu, umeona eh? Japo na mimi natarajia kufanya mambo mengine makubwa zaidi ya hayo. Yaani kwa kifupi mimi watu wananifahamu kwenye sanaa, lakini bado na malengo makubwa sana na nina vitu vikubwa zaidi na vizuri zaidi ambavyo watafurahi. Yeah.
Sasa kwenye mijengo hapo, wewe bwana haukuwa mtu wa kuiposti posti. Wakati sisi tunaona mwaka ulipokuwa unakaribia kuisha, kuna mijengo imepostiwa sana. Mmoja akaliposti mjengo wake, Jack Noah akaposti mjengo wake. Hao wote ni watu ambao wako ni ma celebrate. Lakini mimi na bwana yeye akaminya, tukaziona tu zile wale ambao tulichimbua sana ndo tukaona kumbe bwana Damina naye kumbe ana mjengo. Kwa hiyo wewe haukuwa mtu wa kutuambia bwana jamani sasa hizi nimejenga
Mimi sio mtu wa kutangaza maisha yangu, sio tu kwenye mjengo. Hata niwe na gari niwe na nini, sitangazi, ni kawaida. Kwa sababu usilingishie, ila mshukuru Mwenyezi Mungu. Jikawe na Mungu wako, muombe Mungu asante, nashukuru. Natangaza duka kwa sababu najua watu waje dukani kunungisha. Ndio maana natangaza duka. Ila sipendi kutangaza sana mafanikio yangu. Sio, unanielewa? Kwa sababu watu wana usda. Na usda ni mbaya, bora hata mchawi. Mtu anaweza kuangalia jicho mbaya tu la usda ikatokea matatizo makubwa sana. Yeah.
Familia yenu bwana, niwape hongera kwa sababu mmekuwa ni watu wenye vipaji. Yaani ukishaona familia inatoa vipaji viwili vinavyoendana endana, yes, imefanikiwa sana, imebarikiwa sana. Hongera kwa wazazi, lakini hongera kwenu pia. Natamani kujua wakati mnakuwa wewe na Dullah mlikuwa watu wa aina gani? Yaani mlijiona kama mna vipaji tayari au mmoja alienda akamwona mwenzake ana kipaji akawa anamdharau? Si unajua zile moment ilikuwaje wakati wa ukua?
Wakati wa kukua mimi sikukuwa naye pamoja. Kwa sababu mimi ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni mmoja mimi ni mlezi wake. Na hata tunavyoishi tunaheshimiana kwa huyu dada mkubwa, na sababu tuna gap kubwa. Sababu nikitoka mimi kuna mdogo wangu anafuata, kuna mdogo wangu mwingine, kuna mdogo wangu mwingine afu ndo Dullah.
Wanne.
Kwa hiyo ni mtu ambaye Dullah ni mtu ambaye ni mdogo kwangu. Kwa hiyo nimemlea. Na swala kutoka mtu kwenye jamii aonekane, Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Lakini sisi kwa wadogo hatukuhisi hilo swala. Hatukulijua hilo, ila tulikuwa tunajuana. Yaani tukikaa sehemu hata nyumbani tunapika, tunafanyaje? Mimi naweza nikaongea neno akacheka, Dullah akacheka, au Dullah akaongea neno mimi nikasema Dullah ninachekesha hili. Kwa hiyo unajua sababu mdogo wangu atakuwa na kipaji fulani hivi. Sasa mimi ndo nilikuwa namuona yeye kwa sababu mimi ni mkubwa, yeye nilikuwa namuona sana. Umeona?
Unaweza mwigizaji au kama mwimbaji?
Kwa hiyo baadaye naye alipoanza kukua akawa ananitazama pia. Nikiongea kitu Damina hicho nimechekesha kwa kweli. Anacheka. Atacheka kwa pamoja, baadaye atakapiga katika Damina nimecheka ile jambo. Unaona? Kwa hiyo hivyo mtoto mdogo lakini anaonekana toka udogo kama huyu mtoto atakuja kuwa fulani, anaonekana. Baadhi ya vituko vyake anaonekana huyu atakuja kuwa msanii.
Kwa maana kweli mlikuwa watu wa masiara, kwa sababu hata Dullah mimi nikimwangalia hata mitandaoni vitu vyake vingi, mtu kama hana akili ya ziada ya kujua huyu anatania, anaweza akachukulia serious akasema sasa iko, kumbe ni mtu wa masiara. Kumbe masiara yake mara ameanza toka zamani
Sana sisi ni watu wa masiala, familia nzima tunapenda utani, tunapenda kufurahi, muda wote tunacheka tu. Maisha yenyewe haya ni mafupi ya kufurahi.
sana Dullah, kwa sababu ukiangalia mambo yanakuwa ni mengi, ni msanii mkubwa kwenye Singeli, anafanya vizuri, content zake zinapendwa. Ukiangalia kile nyimbo anaimba Dullah inaenda sana, wewe pia unafanya vizuri huku. Mara nyingi mnapokaa na Dullah mkikutana kama familia, sasa hapo tunasema ni familia ya waliojipata kwa kisanaa, huwa mara nyingi mnajadili nini?
Tunajadili kusogea mbele zaidi na kuzilinda nafasi zetu ambazo tumezipata. Tunakumbushana baadhi ya vitu. Hata mimi nikiharibu kitu kwenye jamii, mdogo wangu ananikumbusha. Kaka fanya hii, dada fanya hiki, fanya hivi, na mimi kaka fanya hiki na hiki, ndio maisha yanavyoenda. Kwa hiyo mara nyingi tunashauriana mazuri, kujenga zaidi kupitia sanaa zetu.
Sasa tuje hapo hapo, wewe ndo dada mkubwa, kwa maana ya kwamba Dullah akifanya vitu vingi lazima kwanza kushirikisha, hiyo inaeleweka. Dullah, sisi vijana bwana, kinachotutesa sana tukishapata hela huwa ni mapenzi, yanatutesa kweli kweli. Dullah naweza nikasema ni moja ya vijana ambao wao hawakuteswa, ila aliamua kuwa anaoa. Unajua swala la kuoa ni tofauti na kuingia kwenye mahusiano. Ameoa, anakuwa nayo, ukimsumbua anaoa tena, na dini inaruhusu. Ndoa ya mwisho alikushirikisha wakati anaoa,
Sana nilishiriki.
na ndio maana ukaahidi kuvaa nguo nyeusi wiki nzima, pengine maybe ilipelekea hiyo kwamba ulikuwa bado unapenda, yani unapenda ule mtu bado awe karibu, manake
Nilikuwa nampenda sana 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 mno, na sasa pia simchukii. Ya, simchukii, lakini siwezi kuwa naye karibu sana kwa sababu tayari mimi na familia yangu huku Dullah, siwezi kumwacha huyu ndugu yangu. Na yeye tayari kashapata familia yake nyingine.
mapenzi yalikuwa
Vibaya mno.
na mpaka nyeusi leo bado tunaziona.
Bado ninazo, natamba nazo kwenye uso.
Sawa, dada Lamata ambaye tunaweza tukasema ni dada wa taifa wa waigizaji. Mimi namuita hivyo kwa sababu kwa maana kwamba jinsi ambavyo ametengeneza vijana wengi kwenye industry ya maigizo na vitu kama hivyo. Movie zake huwa analipa kiaje? Kwa sababu tumeona waigizaji wengi ambao wako na Lamata, mna proud sana. Yaani ni watu ambao mnaongea kwa ile si bwana pesa tunapata, anatuletea zawadi. Hivi vitu viko kweli na hivi vitu waga viko kweli na huwa ikoje na walipaje yeye? Maana tunaona kila mtu anayefanya kazi na Lamata hawezi kukuta anazungumza vibaya. Yukoje, ni mtu aina gani?
Lamata ni mtu mzuri, ana upendo. Upendo unabeba vitu vingi sana. Kwa hiyo ana baya. Kwenye swala la kulipana ni mkataba, na kila mtu mkataba wake, siri yake. Huwezi kuongea mimi nalipa kiasi fulani, kila mtu ana siri yake. Anampigia simu, anakutana na mtu, unaongea naye, mkapanga mikataba yenu, mnakubaliana. Ila ni mtu mzuri sana, ndio maana tunamzungumzia vizuri. Kikubwa kwanza sio kipato. Kikubwa kwanza uwe na utu. Watu wanaangalia utu, waangalie kipato. Kwa hiyo mabosi wengi wakajifunze kwa Lamata kuishi na watu.
Sawa. Waigizaji wengi huwa tunaona comment nyingi hata zikija kwako ni nzuri. Siye kuona mtu akimdisi Siwa au Amina. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona washikaji, yani ukimuuliza huyu hawezi kusema vibaya Amina, wakati tunajua mastaa sometimes wao mnakataana. Wa bwana huyu nini nini, lakini wewe kwa nini hajakuwa hivi, hajawa hivi? Labda shida ni nini? Au wewe umejikita wapi zaidi mpaka kujikuta unapendwa na mastaa wenzako?
Tunaishi vizuri na watu. Ndio yale yanarudi kwa Lamata pia. Ukiishi vizuri na watu mambo yataonekana, na ukiwa na mabaya pia unafanyia watu pia atavuma mabaya ndio anavuma zaidi kushinda mema. Mtu leo hapo ukimfanyia jema hawezi kuongea kwamba fulani alinibeba, hawezi kusema.
Ila ukifanya baya, ukikosea kidogo tu linavuma sana na linasikika mno. Kwa hiyo kuishi vizuri na watu tu, kuwasoma watu, unaishi na yoyote.
Na Amina Entertainment bado inafanya kazi. Amina Entertainment.
Amina Entertainment ipo, ni kampuni yangu na NGO yangu nataka nizindue, na kazi zangu nataka nirushe YouTube. Yaani kwa kifupi mwaka huu ni mwaka wangu wa mafanikio.
Mwaka 2024.
Yeah, kwa hapa hii Januari namalizana na hizi vurugu vurugu za Januari. Mwezi wa pili kila kitu kinaanza. Nataka nifanye mambo yangu mimi, nisimame mimi kama mimi kwenye brand zangu.
Okay, sasa mwaka nataka kusimama wewe kama vile Lamata alivyosimama usimame.
Kama nikifikia kwake nitashukuru pia.
Kuna watu ambao tayari ushawaandaa labda hawa sasa watakuwa na Amina Entertainment au ndio huko kwenye process za kuwatafuta.
Nimeshawaandaa tayari na nitatangaza rasmi. Sitaki watu wengi sana. Unatakiwa uwe tu na watu wachache lakini wenye ukweli na mnafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nikiwa tayari nitawaita vikao, jamani nyinyi tukufanyeni kazi tuwe kama familia. Kwa sababu msingi wa kwanza ni watu. Unaweza kuwa na mahela lakini huna watu. Unatakiwa uwe na watu, uwe na watu wako permanent ambao unajua hawa ni watu wangu. Hawa ni vijana wangu, tutafanya kazi pamoja. Yeah.
Pale India kuna watu wawili, kuna Sandeo, kuna Ashadeo. Zamani mimi nilikuwa nafuatilia sana movie za Kihindi. Wale ni dada na kaka. Waliamua kuigiza kwa pamoja, japokuwa Ashadeo alikuwa ni mtu ambaye anaimba, alafu Sandeo alikuwa ni mwigizaji. Lakini baadaye wakatengeneza movie moja kali sana ambayo mimi nilipendezwa nayo. Nikawa na wazo, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye unachekesha, Dullah umemwona kwenye utoto alikuwa anachekesha, why siku moja hujawahi kuwaza bwana, mimi Dullah akae hapa tutengeneze movie ya watu hawa ya familia. Wawepo wengine watashirikiana, lakini Dullah na wewe muwe mastering kwenye hiyo movie. Ushawahi kuliwaza hilo swala au huenda likaja
Nishaye kulifikiria na hata hii kazi yangu ambayo nafikiria kuifanya, Dullah atashiriki pia kwenye hiyo movie yangu, kwenye hiyo tamthilia yangu ambayo nafikiria kufanya, Dullah atashiriki.
kwenye movie?
Kwa hiyo wawe tayari tu kwa hilo ambalo unawaza wewe, wazo lako na langu limeenda kitu kimoja.
Ilikuwa anakuja. Sawa, ni nyimbo gani ambayo ulipenda sana kwa Dullah Makabila? Kwa sababu ana nyimbo nyingi nzuri, lakini wewe ambao uliona ni the best ukaipenda, ni ukasema yani mimi wimbo napenda sana kusikiliza kutoka kwa Dullah, huwa ni upi?
Pita huku.
Wajuzi tu.
Nimeupenda. Umekuja juzi lakini nimeupenda Nimeupenda sana, naupenda mno.
Na ulishiriki pia. Tunaona ulishiriki kwenye kipengele pale, ilikuwa ajali kulipa au ulifanya sasa kwa undugu bwana? Dada wewe bwana, sister wewe utakaa hapa bwana, mimi sikulipi chochote, au ilikuwaje? Mlienda kwa design gani?
Yaani Dullah ni mtu ambaye anaweza akakuona una changamoto zako akazitatua. Kwa hiyo hata kama ikitokea siku yeye ana jambo lake tunasogea. Umenielewa? Kwa sababu ni kitu kimoja, wote ni familia. Mimi hawezi kunilipa na wala mimi siwezi kumuita jambo langu nikamlipa. Umenielewa? Ila siku anaweza kawa na jambo lake mimi nikawepo na yeye pamoja kwa sababu sisi ni familia. Familia huwezi kutaka mwenzako akulipe kwa sababu wewe ni ndugu yako yule. Anasimama katika majambo yako. Sijui unanielewa? Ila anaweza akakwambia leo njoo shoot kazi yangu, kashoot naye. Siku una changamoto akakupigia simu akamtatua changamoto zako, au wewe bado alinipa kabla sijashuti. Unanipata vizuri hapo? Hiyo ndio tofauti ya undugu na mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo ukitaka ndugu yako akulipe, na maana huyo sio ndugu yako, umeshajitenganisha naye. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi na Dullah tulipana. Simlipi anilipi. Ikitokea la kwake nasogea, langu mimi nasogea. Bora ile hela ananipa mimi amlipie mtu mwingine. Sababu siku anatengeneza video na kwa watu wengi wanataka hela kwake. Mara huyu usafiri, mara kwa hiyo nimchanganye anipe mimi tena. Na mimi pia siku na ushuti sababu movie yangu ya Amina Vikoba ni movie yangu. Dullah kacheza mle zamani sana.
Zamani zamani.
Sikumlipa, alinibeba. Ile hela ambayo atakaye bora watu wapike chakula wale, kazi yangu iende. Kwa hiyo tunabebana. Familia ni kubebana. Kitu cha kwanza ni kubebana kwenye familia.
Huwa kuna mauzi, kuna muda mnauziana, yani familia yoyote tu, dada na mdogo lazima kuna ugombana. Nyie mkigombana inachukua muda gani sana kurudi bwana kwenye wakati wenu? Bwana Dullah ameniuza au amekuuzi, mkagombana gombana kidogo kwenye simu au kwenye nini, mnachukua muda gani kupatana?
Tunaambizana ukweli. Mnatakiwa muambizane ukweli. Ndugu yako amekuuzi, amekukwaza, usiseme pembeni. Ataposikia pembeni ataumia sana. Kwa sababu yule mtu atakayemwambia lazima ataongeza chumvi. Ila akikusema au wewe umesikia kitu kibaya kwake, muite mwambie, bwana kuna 1 2 3 4 5 sijapenda. Jitahidi hiki na hiki jirekebishe. Ndio maisha yanavyoenda. Kwa hiyo sisi hatuchukui muda mrefu sana sababu tunaambizana ukweli. Mimi ninapokosea ananiambia na mimi yeye akikosea namwambia. Kwa hiyo inakuwa fupi.
Okay. Maisha mitandaoni Damina wewe hayakusumbui kwa maana kwamba ukishakuwa star kuna vitu vingi sana. Utakutana na huyu kakutukana, utakutana na huyu kakusifu, utakutana na huyu kafanya hivi. Na ukiangalia sabati mbaya ni wewe afu Dullah tena star. Yaani yale maisha, comment zile na vitu vingine huwa hayakusumbui, hayakupa changamoto.
Maisha yanasumbua sana, au wanaume wanasumbua, wananitongoza, lakini mimi mama wa familia. Mimi ni mama wa familia na familia yangu, naipenda familia yangu, napenda kutulia kwenye ndoa yangu. Mimi sio mama mjini. Mimi sio dada mjini, sio mdangaji, sijui hivyo vitu. Mimi nimevunja tu ungo, nimebebwa.
Kizunguka kuna siku tutawa kweli?
Vunja ungo nimebebwa, nimetulia kwenye ndoa yangu.
Huyo wewe aliyekuwa?
Kwa hiyo sitaki kelele. Ndio huyo huyo ndio mume wangu.
Damina hapo umetudanganya bwana.
Ndio huyo huyo, tulia.
Hakuna hapo umetudanganya.
Kudanganya nini sasa?
We, umeigiza huko ukafanya hivi teti ndio nimekuja.
Sasa kuigiza nimetulia, mtoto mtulivu. Wewe mbona unataka kunanibishia mwili wangu?
Hapo tumepigwa mtazamaji. Sasa sawa. Kwamba yeye mwenyewe ndo kakubeba sawa. Anyway, kwa hao hizo DM hizo mpaka leo bado zipo tu. Yaani unawaambia bwana mimi nimeolewa lakini bado DM zipo.
Mpaka sasa hivi zipo wengine mume wangu anapambana nao, anapigia simu, wanaongea. Basi vurugu ni nyingi sana kwa kweli.
Haya sawa, kwako wewe labda unazistahimili. Yeye za kwake unazishika, mnashikiana simu au kuangalia nini? Maana tumeona upande wa pili juzi tumeonyeshwa bwana kuna watu wanashikiana simu. Upande wa pili tumeona kuna watu wanashikiana simu wanaangalia.
Nitafute nini kushika simu kwake? Nitafute nini ambacho nimepoteza? Sitaki mambo hayo.
Mpaka mmejenga ujue lazima uone kale ka ukagombana hapa nyumba tukagawana.
Mambo ya nyumba haya ni mambo ya kawaida. Ikitokea amenikera, riziki imeisha, mimi naondoka.
Ah, wewe wache nyumba.
Kwamba yani nitabeba mgongoni? Mwenye nyumba kobe tu anatembea na nyumba yake kila sehemu. Mjengo sawa kwake. Sio, unanielewa? Mimi nina mikono na miguu na nguvu zangu, mimi naweza kuishi kokote. Alafu nikwambie kitu, usindane na mwanamke, mwanamke anakaa kokote. Mwanamke muda wowote anapelekwa kokote, anafika China wapi kokote, kwa sababu ni mwanamke. Ndio maana tunawasisitiza sana watoto wa kike wasome sana. Ndio. Ila wanaume wasome zaidi. Sababu mtu wa kiume anatafuta, wa kike anatafutiwa. Kwa hiyo mimi unaniona hapa mimi sio naongea ongea hivi, mimi naweza kashangaa hapa nikaja kuwa tajiri mkubwa. Ni mwanamke mimi.
Shakuwa.
Zaidi ya hapa.
Ah, unataka zaidi hapa tena? Sawa bwana. Leo tuliamkia bwana Oysterbay pale sisi wote. Mimi, wewe, yani wote tulienda pale. Mudi uliokuja nayo na ulioondoka nayo ni sawa. Kwanza tuanzie hapo. Wakati tunapata zile taarifa kwamba mdogo wangu kaitwa kituoni, ulikuwa na mudi gani na mpaka tunatoka umekuwa na mudi gani? Hizo mudi mbili nataka nizijue.
Mudi ya kwanza nilipoitwa sipana sikujua anaitwa nini, kwa hiyo nilikuwa na taharuki. Unajua taharuki?
Habari ndio hiyo.
Mudi ya pili ile nilipokuwa natoka, nilipoza moyo wangu, nimemshukuru Mungu, jambo limeisha salama. Kwa hiyo kwa hapo ya pili ilikuwa ya kushukuru. Ya kwanza taharuki, maana kwa sijui kinachoendelea
Ah, kwa maana yake vile ulivyokuwa kichwani havikuwa hivyo.
nini.
Sema kile lazima nifike. Kwani msingi mwacha peke yake akaenda, si wa kiume yule, nenda peke yako.
Lazima sindikizwe hii issue ya familia. Yaani ukimgusa Dullah kwa upande wa polisi sijui nini nini au kumzuru, hii ni issue ya familia, lazima tuingie. Familia yangu ni ndugu yangu.
Ndio utaratibu ni kama vile uko kwenu. Kwa hiyo kuna watu wanasusia bwana, wewe nenda usi star utajijua.
Sasa wao sisi tulivyolelewa tujalelewa hivyo, sisi tumelelewa kupendana, kushirikiana.
Kwa maana mnaenda hivyo mpaka
Tunashirikiana tena hasa kwenye matatizo. Ikitokea una raha zako, kula raha zako. Lakini pale kuna tatizo letu linakuwa hilo moja.
kwa muda huu pia ambao kijana wetu moyoni kidogo bado kuna kashimo kanazunguka, na wewe mnashirikiana kwenye maumivu, kwa maana ya kwamba kumfariji bwana mdogo wangu Dullah, mapenzi tu yapo hivi nani au vipi, au umemwacha bwana, wewe ni mwanaume, pambana na hali zako.
Tunashirikiana, tunamfariji, tunazungumza naye, tunaongea naye kawaida.
Mara nyingi unamwambia nini?
Namwambia tu mambo kawaida hayo. Hayo toka yeye babu zake. Toka mababu zake kipindi hicho mambo yapo. Kwa hiyo hajaanza yeye. Mapenzi kaanza yeye. Mapenzi yapo na unayakuta na unayaacha. Mapenzi ndugu yangu yapo.
Kwa hiyo unamshauri hivyo kwamba wewe bwana rizika tu.
Riziki mapenzi yapo, unayakuta na unayaacha vile vile mapenzi. Sababu uliyakuta bibi babu zako wenyewe ameacha muondoka, wewe unaweza pesa kushindana nayo.
Sasa Sada Amina, ikitokea napo akataka kurudi, maana unajua haya mambo anaenda kuna kuachika afu mtu anataka anarudi, tutampokea wifi?
Akirudi nitampokea. Umeelewa eh? Lakini kwa sasa hivi aendelee na maisha yake.
Kisha habari yake kwa saizi akae huko. Sawa. Kitu gani ambacho huwa haupendi kabisa kwa Dullah?
Bwana muone yuko sawa tu.
Yani kuna vitu ambavyo yani hata kama mtu anampenda kwa 100%, hadi viongozi wetu tunaona, unakuta anaongoza vizuri nchi, na kuna kitu kidogo tunasema bwana anaenda vibaya. Mimi sipendi.
Sijaona baya lake lolote.
Hata moja.
Hata moja. Nikiona anaenda vibaya namuita, naongea naye, anajirekebisha, maisha yanaenda. Sababu ni msikivu, anasikia.
Okay.
Kwa hiyo sijaona ana baya.
Sawa. Amina ni shabiki wa nini, anapendelea nini? Yaani kati ya mziki, maigizo, mpira, nini? Yani ni mpenzi wa nini kwenye upande wa burudani? Yaani raha zake huwa ni zipi?
Bwana mimi napenda kucheza.
Mziki huu.
Nacheza mimi, wewe acha masiala. Kucheza tu, michezo kucheza hivi. Hata kwangu siku nimefly, natia pensi langu juu, napiga topu yangu nacheza, watoto wote wametulia pale, naambia zimeni TV leo ni kucheza wanione live.
Na watoto nje tuserebuke na watoto au?
Wananiangalia hawa, mimi leo siku nasikia zinapiga show. Kwa hiyo mimi napenda sana kucheza.
Ona.
Yaani mume wangu mimi namwambia mimi nipeleke mziki nikacheze, napenda sana kucheza.
Nipeleke leo nicheze tu.
Anipelekage mpaka nikutane na shughuli sehemu ndo nimealikwa ndo naenda kucheza na maliza sila zangu. Naambia nipelekege mziki nikacheze, mimi napenda sana kucheza. Vibaya mno.
Toka utotoni au ni saizi baada ya kuwa star?
Toka utoto. Hobi ya mtu inaonekana toka utoto.
Sawa. Sasa hapo ndo nataka nijue hapo hapo. Ukiachana sasa na hiyo kucheza mziki, kuna kitu kingine ambacho unapendelea zaidi labda maybe kwenye maisha yako? Yaani wewe ni mtu wa aina gani? Huwa ni mtu wa aina gani ambacho unapenda?
Mtu aina gani kivi? Mimi napenda familia yangu, napenda familia yangu, nisipokuwa sina kazi nakaa na familia yangu, tunaongea, tunacheka, tunafurahi. Familia yangu ikifurahi mimi nafurahi mara mbili zaidi.
Okay. Bongo movie wenzako ambao unawashabikia, kwa sababu kabla wewe ujue kuna role model, wale ambao walikuinspire, walikuwa wanakuvutia wakati wanaigiza, ukawa unawaangalia unasema siku moja nataka niwe kama yule, lakini pia mpaka saizi kuna wale ambao unaona hata kama mimi naigiza ila yule natamani sana nifanye kama vile ni kina nani hao.
Kwanza nilikuwa namwangalia mwanzoni Mama Abduli yule marehemu alifariki. Marehemu Abduli nilikuwa namwangalia sana kwa sababu uigizaji wake kama wangu. Abani sauti, unajua kuna watu wanaigiza sauti wanatolea puani, hiyo mambo sipendagi.
Nataka direct.
Nataka mtu atoke tu natural kama alivyo, yani jambo liwe mtu akiangalia kama kweli kumbe unaigiza. Alafu kwa sasa hivi naimtizama kwa kipindi hichi, najiangalia sana mimi mwenyewe, sijamuona mtu ambaye atanipita kwamba kanifunika mimi sio kikala. Hamna.
Yaani wewe mwenyewe ndo unakaa unajiangalia.
Najiangalia vizuri sana. Na nikishoot nakaa naangalia kazi yangu hivi.
Unaangalia kabla ya kuitoa sasa.
Ishatoka hapo naiangalia kama ni Azamu wapi natizama pale hapo, kama nilikosea sehemu naangalia. Yani kwa sasa hivi kwamba mtu ambaye labda anamwangalia zaidi yangu mimi sijamuona.
Saizi mtu akitaka kuigiza na wewe aje na dau gani sasa? Yaani mtu akitaka kumchukua Amina kaende aigize naye. Kwa mfano kina Lei Kigosi, kina nani, kuna wakwaga na anataka watu waongezeke huku waongeze nguvu. Sasa inabidi aje amejipangaje?
Mtu ambaye anataka kujipanga sasa kuja kuigiza na mimi nategemea na story yake. Kwa hiyo story ninavyoongea na mimi ndio nitakamwambia dau. Unaweza kuongea kiasi kadhaa, kumbe story ni kubwa, story nataka mavazi mengi, story labda ni ngumu ya kuruka misamba, sasa unakuwa umejibana mwenyewe. Kwa hiyo story inategemea na story yake, tutaongea biashara. Asiogope, bei ni za Kitanzania tu za biashara.
Watanzania bwana, saizi kuna kitu kimeibuka kinaitwa machawa. Yaani kuna machawa, alafu kuna watu wanajiita wao ma-influencer, humo humo kuna ma-influencer. Yaani humo sasa hatuelewi. Kwa maana ya kwamba wanakuwa waongeaji sana. Hawa watu unawaambia nini? Lakini pia changamoto ipi ambayo unaiona kwa hawa watu au ubora upi unauona? Hawa unawazungumzia wapo wengi, kuna kina Mwijaku, kuna kina Baba Levo, kuna kina Doto Magari, ni watu wengi. Wewe kwanza kati ya hao nani ambaye unamkubali katika kazi yake, lakini pia kitu gani ambacho upendi na huwa ni changamoto zipi ambazo huzioni ziko sawa?
Kwenye hao machawa. Hao machawa inategemea. Unajua chawa ni mtu ambaye amempenda mtu. Biashara yao. Machawa sasa wanaongozwa na manyumba, wana manini, wanafanya kazi kupitia hiyo. Kila mtu hapa duniani anapanga, anatulia katika level sehemu yake mwenyewe kutafutia kipato. Kwa hiyo ni kazi za watu hizo, siwezi kuingilia sana. Ila yani hiyo ni kazi za watu, si ndio? Ila hata kama wewe ni chawa usimkwaze mtu kupitia kazi yako. Zungumza kazi yako. Mpambe bosi wako. Ndio maana ya chawa, lakini sio kumkwaza mwingine. Mimi mwenyewe pia chawa Mama Samia. Namsemea Mama Samia nini? Kwa hiyo lakini yani mimi nazungumza mazuri ya Mama Samia. Nipo kwa ajili ya Mama Samia, ila siwezi kumponda mtu mwingine kwamba si niponde chama kingine nini. Zungumza mazuri ya mama, watu waangalie kwa mazuri ya mama, wamchague mama 2025. Unanielewa?
Kuelewa. Na nimeona kwenye hilo pia umekuwa mhamasishaji mzuri sana wa kutoa misaada, kwa maana ya kwamba tunaona siku hizi mastaa wanafanya, lakini wewe baada ya kuposti matangazo Instagram, wewe unaposti mara nyingi sana kwenda kusaidia watu. Hii ni kwa nini nakupa sana nguvu kusaidia, kuwa mtu wa kwanza kukaa mbele kwenye upande wa kusaidia watu? Maybe uko nyuma kwenye background na ushawahi kusaidiwa, au ni mtu tu ambaye umekuwa na moyo wa kusaidia. Nimeona sana hizo.
Hiyo ni moyo wangu, kwa sababu sehemu ambayo upo kuna mtu anatamani afike, vitu ambavyo wewe unafanya mwingine hajapata. Kwa hiyo mimi ni moyo wangu, na huo moyo huwezi kuuigiza. Kama hauna ndo hauna, kama unao ndo unao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa moyo ambao amenipa. Tofauti na ile kupost, tofauti na ile kuonyesha kwenye jamii nafanya vitu vikubwa, siri yangu mimi na huyo mtu ambaye nampa. Hiyo ndio nzuri, sadaka nzuri sana. Hata kwenye Uislamu unasema kwamba mkono huu ukitoa mkono huu usijue. Kwa hiyo mimi ndo napenda hiyo. Sipendi mambo ya kujitangaza. Ninapopata nafasi nimepata, nagawana na wenzangu, nagawana na Mwenyezi Mungu, nagawana na sadaka. Napendelea sana kufanya madua.
Hongera sana Doto Magari, kwa na wewe ndio watu ambao mnapigia promo Mama Samia, maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Doto Magari naye pia anajiita cha wa mama, na wewe tena umesema ni wa mama. Doto Magari vipi? Juzi tumeona kama kidogo anamsema mdogo wako, ulipata comment ipi pale?
Hivyo anavyomsema mdogo wangu anakosea. Kwa sababu sisi tumeenda polisi, tumeambiwa haya mambo tusifanye jamii. Wao wanaanza chokochoko. Sasa mimi namwambiaje? Si yeye chawa, lakini sisi tumenyoa vipara, hatuna nywele. Kwa hiyo hatutaki mambo hayo. Wanachokonyoa, tukizungumza wanakimbilia polisi. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda sisi amani yetu, kulinda sisi mali zetu na sisi wenyewe.
Kwa hiyo wasitugombanishe na jeshi la polisi. Kama wamesema mambo tuyamalize, tusilopoke, wasilopoke na wao wakae kimya.
Sawa, tunaenda taratibu taratibu, tutafika tu hapo tunapoenda. Sasa tunakuelekea ni sehemu moja tu. Tunataka kufahamu wasanii gani ambao unawapenda pia bwana, kwa sababu unajua bwana, ya maisha hata kama utapenda nini utapenda nini, kuna zile burudani. Umesema unapenda muziki by the way. Wasanii gani ambao ni top artist kwako ambao unawapenda sana kuwasikiliza?
Kwenye muziki wa aina gani?
Wote tu. Wote, taarabu, hip hop.
Mimi napenda kusikiza nyimbo za Dullah, ni nzuri. Nyimbo za Dullah nzuri pia sana.
Yeah.
Ila mimi napenda muziki mzuri. Yaani muziki wowote ukiwa mzuri naupenda.
Sasa tuambie tufahamu.
Siwezi kumtaja msanii guarantee nampenda fulani kesho katoa mwingine msanii wa kawaida akatoa nyimbo nzuri. Napenda muziki mzuri. Ukipiga muziki mzuri mimi nakupenda.
Wewe umo.
Nipo. Shabiki wa muziki mzuri. Piga muziki mzuri utapendwa na mimi mpaka kufa.
Wewe. Mpira hujihusishi kabisa.
Mpira na mara nyingi akiangalia mpira mume wangu na mimi naangaliaga pale na msupport kuwa naye.
Oh, sasa ndio tuambie sasa timu yako ndio tunachoelekea huko.
Mimi ni Yanga.
Unapenda mpira.
Mimi ni Yanga.
Kumbe wewe ni Yanga. Wote mmekuwa Yanga sasa.
Kwa nini?
Maana Dullah juzi juzi naye alikuwa Simba nyuma. Juzi namfanyia interview hapo uwanja wa Amani, anawakana kabisa Simba, akasema mimi siwataki, siwapendi, akasema mimi ni Yanga.
Dullah alianza kuwa Yanga. Akajipeleka Simba tu mwenyewe. Baadaye sasa hivi yule ni Yanga, alianza kuwa Yanga, akatangaza rasmi mimi naenda Simba. Sasa unafikiri mpira shabiki huwezi kuhama. Wanahama wachezaji. Mtu mchezaji labda anachukuliwa, amenunuliwa nini ndo atahama. Ataanza kuchezea kule. Lakini shabiki toka nini shabiki akahama? Ndio maana anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Shabiki yote akwambia anahama, unafiki mtupu.
Tupo alikuwa anatafuta maokoto. Uliongea naye kipindi anahama. Bwana mimi nenda zangu Simba.
Nilimtumia message DM akanirusha, akairusha. Akasema jamani, mbona dada yangu ananiambia mimi naondoka sijui nini, timu hii ya familia kwani au? Baadaye
Kwa mlifikaje huko? Kwani timu ya familia?
nilimtumia message kabisa DM nikamwambia ndugu yangu mpotea hii timu toka marehemu baba. Baba yetu wanapenda sana Yanga. Kwa niambia timu toka marehemu baba yeye ndio iko hapo Yanga. Lakini kupenda timu ni mtu mwenye binafsi. Mimi mwenyewe watoto zangu, mbona mtoto wangu mmoja John anapenda Simba. Vibaya mno.
Hivi wakati Dullah inaingia zile chokochoko za kama ugomvi, kulikuja kama utata hivi. Japokuwa yeye pia nilimhoji kipindi cha nyuma akaniambia yeye kuna kipindi zilizuka kwamba hayuko sawa na Nasibu, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz. Lakini kaongea na Dullah, Dullah akasema bwana mimi Diamond sina bifu naye, nitakuwa naye bifu aje. Sema tu karibu ndio umepungua. Ile pale ilikujaje? Kwa sababu walikuwa karibu sana afu baadaye wakatoka. Ile moment kama mlivyoshare na Dullah, wewe ulimshauri nini kipindi kile? Kwa sababu inaonekana kabisa Diamond kama alimweka pembeni kidogo.
Kawaida, maisha kawaida. Mimi naweza nikaa na rafiki yangu tukawa Bennett sasa hivi, baadaye urafiki ukapungua. Naweza nikapata rafiki mwingine pia nikawa naye Bennett. Yaani kuna kipindi kinatokea unakuwa Bennett na mtu fulani, alafu ile hali inatoka. Yaani hiyo katika maisha hata mimi nishafanya sana. Rafiki zangu sasa hivi niliocheza nao, tuliopika pika wote. Hatuwezi kuwa ma friend sasa hivi. Mimi na maisha mengine nipata rafiki mwingine huko wasanii, yani tu na kazi yangu inabidi niwe nao wao karibu. Kwa hiyo hiyo kitu ni kawaida. Kwa hiyo rafiki zangu wale ambao nimecheza nao wanasema hii Amina anatutenga, wataongea wao. Lakini mimi nawapenda ila siwezi kuwa nao karibu. Kwa hiyo ni kawaida. Leo Dullah yuko karibu na Diamond, kesho atakuwa karibu na mtu mwingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo hayo katika maisha ni kitu cha kawaida.
Lakini kwa kuna chochote kilichotokea kipindi kile.
Kawaida sana. Kama kilitokea ni maisha ya binadamu, lazima upitie. Vyombo vyenyewe ndani vya nyumba vinagongana kwa binadamu. Kwa hiyo hayo ya kawaida.
Zako za huko nyuma, utotoni huko umekuwa kama mtoto wa aina gani? Kwa sababu tungekuwa na mama hapa tungemuuliza, lakini sasa kwa kuwa tuko na wewe itabidi tuende utuambie uzuri. Wewe bwana sio muongo, utatuambia tu kwamba bwana mimi utotoni nilikuwa hivi, nilikuwa muongo hivi. Hapo ushatuambia ukweli, japo kumbe tudanganya au sio na nini ndo akaolewa. Hapana, hapo umetudanganya. Sasa tunataka utuambie utotoni ulikuwa mtu wa aina gani?
Mimi mamangu ananielezea mtundu, nilikuwa tu mtoto mtundu sana. Sababu sasa hivi akiangalia wanangu kila kama mama mwanangu fulani mtundu, ananiambia haja kufikia wewe. Mama hata huyu hajakufikia hata robo. Mama hivi unamuona alivyo, nakwambia hajafika. Basi. Kwa hiyo na imani kwamba kichwani nilikuwa mtoto fulani mtundu mno, yani hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kichwani mwangu nakumbuka mama alichokuwa ananiambia. Na matukio yangu mengi mengi mama ndo atakumbuka zaidi. Lakini yapo.
Karuka sana mageti.
Yapo. Kuruka mageti kwamba kufuata wanaume, haya mambo si michezo sipendagi.
Hao ni ya kutoka shule.
Mimi michezo ya down down sipendi.
Hivi shule ulibukua mpaka ngapi? Au mpaka form ngapi?
Nimesoma mpaka form 2. Babangu akafariki basi. Baba alipofariki tena shule ikaishi hapo hapo, mimi tena nikawa mtu mzima kulea familia. Sababu ukishakuwa mtoto familia ukiwa na mzazi. Mzazi akiondoka wewe unakuwa baba wale, au unakuwa mama, wadogo zako ndio unatakiwa wewe ndio uende nao sawa.
Hivi kwenye wimbo wa Furahi, Mashairi gani ambayo unayapenda? Kwa sababu wimbo wa Furahi mpaka saizi uko trending namba 1, yani Dullah hapo kaupiga mwingi. Mashairi gani ambayo unayapenda kwanza tuanzie hapo.
Mashairi mdundo naupenda ule jinsi ulidundika.
Yani producer alipopiga wewe furahi.
Nimeelewa.
Sasa wakati unausikiliza ulikuwa unawaza nini zaidi? Wakati unakuwa unasikiliza huwa unawaza nini haraka haraka?
Kwanza nilikuwa sijasikiza, mwanangu ndo kwanza kusikiza, mwanangu wa kwanza. Twa Najma ndo afika nyumbani ananiambia mama umesikiza wimbo? Sijasikia, ndo ananiwekea. Nikacheka nikafurahi. Ni aina ya ubunifu wa mtu. Kila mtu ana kitu chake cha kufikiria. Kwa amebuni Dullah amefikiria kitu kizuri.
Ulimpongeza? Ukamwambia mwanangu wimbo mzuri.
Sikuongea naye kwa kweli, niwe mkweli, sikuongea naye hilo.
Uliusikiliza tu basi ikawa imeisha.
Basi kaachana nao. Mbona unenepi?
Naomba nilijibu.
Unatakiwa unenepe.
Haya, sasa sinenepi. Cha kwanza niliambiwa kwamba huu ndio mwili wa mtaji, yani kwamba ukiwa unatafuta lazima kwanza uwe na mwili wa mtaji. Ukiwa unakula kula sasa nitanenepa sasa, kuliko uanze ushanenepa, unakuwa huendi kokote. Umeona? Kodi hivyo. Tumemaliza. Bwana, sisi tunafurahi sana kuwa hapa katika ofisi za Siwa mchanganyiko. Kuna mchanganyiko wa nguo za kila aina of course.
Jamani, Magomeni Popo Bawa, Magomeni Popo Bawa.
Yes.
Jamani, Siwa mchanganyiko Magomeni Popo Bawa. Mje jamani, mpige simu 0659 74 57 94. Simu ziite, simu za biashara, simu za kutangazana sitaki.
Unauza nini na nini?
Nauza nguo, viatu, mapochi, nguo za watoto, madela, nashonesha madela ya mtumba kwa afya zenu, mkuje, nawapenda sana.
Japokuwa hujawashauri.
0659 74 57 94. Unataka niwashauri nini?
Baada hapo washauri, mimi nimegundua kitu washauri. Wewe kama uliweza ile kile kitu ulichotuambia hapo, umevunja ambao ukaolewa, unawashauri nini mabinti wengine ambao wanakuwa?
Mabinti ambao mnakuwa na washauri muwe wavumilivu. Ukimpata bwana, ukimuona bwana usimwangalie mwenye hela, muangalie mwenye mipango ya hela. Kuna bwana anaweza kumuona hana hela kama huyu mwembamba atanenepa huyu na ni mtafutaji. Kwa hiyo naomba jamani, ukipata bwana mwenye mipango ya hela namshikilie huyo. Akishapata hela akuache. Najua tumetoka mbali, mimi na mume wangu tumetoka mbali. Ndio maana hapa naongea najiamini, si kwenye nyumba kutoka hawezi kubali mimi nitoke, atanitafuta. Kwa sababu tumetoka mbali na mume wangu, tumekula chakula kikavu. Nawapenda wote wa Tanzania.
Haya bwana. Bwana ni Mina actress, lakini pia unaweza kumuita Mina Vikoba. Of course sisi tuko excited sana kukutana naye kwa mwaka 2024. Since way back tunamtafuta mpaka leo tunazungumza naye. Mimi ni Tony Alex, nyuma ya kamera yupo Salum kuhakikisha sisi tunapendeza. Ukiniita Tony Skills bado hujakosea kwa sababu ubunifu mpaka sasa hizi umejaa. Bye till next time.